Bwana, tuko na brother hapa Mikoi Kisugu, tunaenda kuzungumzia kile ambacho kimetokea jana kwenye game ya Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City, na Simba akiibuka na ushindi mkubwa kabisa chuma 3-0 pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Brother Kisugu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad kama barakta Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuko salama, niseme tu Ijumaa karimu.
Sisi tumeitikia pia, tunaitikia Ijumaa Karimu, si ndio?
Naam.
Sawa. Mikoi Kisugu, timu yako inaonyesha sasa umwamba katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Jana mkimchapa Mbeya City goli 3-0. Tunaweza kuzungumzia performance bora hii ambayo imeonyeshwa kwamba Simba imerejea katika makali yake baada ya kucheza katika michuano ya kimataifa.
Ya kwanza lazima niseme ni mwendelezo wa ligi ya NBC, na amani kwamba jana tunacheza mechi ya 4 na mechi zote tumeweza kupata matokeo. Kwetu kama Simba imekuwa jambo bora kuna namna ambavyo mechi ya 4 tunapata matokeo, tunakusanya point 12. Kwetu inaleta faraja kuna namna ambavyo zile mipango na mikakati ya Simba inaendelea kuwa mizuri katika ligi ya NBC. Kwa sababu dhamira ya Simba mwaka huu kuona namna ambavyo tunapata ubingwa wa ligi ya NBC. Moja, kuhakikisha kupata ubingwa, kuhakikisha kwamba kila mechi kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa Simba kwa namna ambavyo walivyojitoa kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunapata point 3, lakini pia nipeleke pongezi kwa technical bench chini ya mwalimu Suleiman Matola. Timu ilicheza vizuri, spirit ilikuwa nzuri ya kupambana, lakini mwisho wa siku tumepata point 3. Ni jambo sana la kushukuru na jambo sana la kuwapongeza wachezaji wetu.
Sawa. Mikoi Kisugu bwana, comment ni nyingi sana baada ya Matola jana kuongoza benchi. Naona mashabiki wa Simba wanasema kwamba Matola anatosha kuendelea kuiongoza Simba, kwamba hapa hawahitaji kocha mwingine. Kwa unachokiona Mikoi Kisugu ni sawa?
Ya, ni mawazo ya watu ambao huwezi kuyapinga, lakini Simba tumewapa dhamana watu kuiongoza Simba. Wao ndio wana mamlaka na maamuzi ya kuamua kwamba nani wakati huu awe mwalimu wa Simba. Mimi binafsi namjua Suleiman Matola muda mrefu toka anaichezea Simba akiwa kama captain, na alichezea Simba kwa mafanikio makubwa sana tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyochukulia. Lakini kimsingi nina imani kubwa na Suleiman Matola, sababu najua ni mtu ambaye ana experience kubwa, yuko Simba muda mrefu. Kwenye ligi yetu NBC kuna baadhi ya timu hapo nyuma ameshawahi kuzifundisha kwa maendeleo mazuri. Kwa hiyo kwangu sina mashaka naye, lakini kwa kuweza kusema kwamba anastahili kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba, naweza nikasema au pia naweza nisiseme, kwa sababu Simba tumewapa watu wenye dhamana kwenda kufanya maamuzi. Wao ndio wanatakiwa wafanye maamuzi. Mimi kwangu kama Kisugu, kesho tu akimtangaza Suleiman Matola kocha mkuu wa klabu ya Simba, no doubt kazi yangu kubwa kama mshabiki ni kusupport.
Sawa sawa. Wewe unaona kabisa ni halali akitangazwa yeye au asipotangazwa ni sawa?
Yes, chochote kitakachokuwa ni sawa tu. Wakisema wanampa mwalimu mkuu ni sawa, lakini wakisema kwamba bado hatoshi kwa mwalimu mkuu ni sawa. Unajua Simba ni klabu kubwa kwenye bara la Afrika. Tuna matarajio makubwa kufanya kwenye bara la Afrika. Na ndio maana Simba unaona siku hadi siku wanabadilisha waamuzi, maana yake wanamtafuta wanabadilisha kwa siku makocha, ili maana yake kuona namna ambavyo wanamtafuta kocha ambaye anayeweza kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Lengo timu kubwa siku zote lazima iishi katika staili ya kikubwa, kuona namna ambaye kocha gani mkubwa anastahili kuwepo ndani ya Simba. Aidha kufanya vizuri au kutokufanya vizuri ni jambo ambalo linatokea kwa mwanadamu yoyote. Lakini binafsi mimi na imani ya Suleiman Matola, lakini nirejee tu kusema kama kile ambavyo nilivyosema muda mchache uliopita kwamba management ya Simba ndio wenye maamuzi. Watakayemleta si kazi yetu kumsupport kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri.
Sawa, kwa ushindi ambao mmepata jana, performance ambayo mmeionyesha siku ya jana dhidi ya Mbeya City, labda unaona ni kipimo sahihi sasa kuelekea kwenye mchezo wenu unaofuata Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam, pengine labda kwa mlipocheza kama jana mnaweza mkapata ushindi.
Mbeya City ni timu nyingine na Azam Football Club ni timu nyingine. Unapokwenda kucheza na Mbeya City unajua kabisa huyu ni mshirika mwenzangu kwenye ligi ya NBC. Unapokwenda kucheza na Azam unajua kabisa huyu ni mshirika mwenzangu ni ligi ya NBC, lakini pia ni mwakilishi wa nchi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Mimi nafikiri kwa mtazamo wangu quality ya Azam ni kubwa sana tofauti na quality ya Mbeya City. Mwalimu Suleiman Matola anajua na nina imani leo atarudi katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na vijana wake kuona namna ambavyo tunakwenda kukabiliana na timu ambayo ilikuwa bora. Lazima nikiri Azam ni timu bora, ni timu nzuri, ni timu ambayo inaonyesha na ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC, japokuwa kuna mechi tatu mfululizo zilizopita hajapata matokeo mazuri. Leo hii target ya Azam Fikra za Azam, wapi tunaweza tukaibukia kwenda kuchukua pointi 3. Sio umeelewa vizuri? Maana yake Azam wanakuja kivingine. Mimi ninachojua na kumwambia Mwalimu Suleiman Matola na kuambia kwamba wachezaji wa Simba, mipango ya Azam wameshazungumza, wanakuja kucheza fainali siku ya Jumapili. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu sana. Kwanza Azam wana vitu vitatu lazima tuvijue. Kwanza lazima tukubali kwamba moja katika timu ambazo zina uwekezaji mkubwa kwenye football ya Tanzania lazima umzungumzie Azam Football Club. Lakini pili, unapokwenda kuizungumzia Azam lazima uzungumzie wana kocha mkubwa kwenye bara la Afrika ambaye ana historia kubwa kwenye soka la bara la Afrika. Lakini tatu, mwaka huu Azam umesajili vijana kidogo chipkizi ambao wana uwezo mkubwa wa kutembea muda wote kwenye nini? Kwenye pitch. Kwa hiyo lazima niseme kwamba tunakwenda kukutana na mechi ngumu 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 sana. Na nadiriki kusema toka ligi ya NBC ianze mwaka huu, kwenye mechi 4 Simba ambazo tulizocheza hatujawahi kucheza mechi ambayo itakayokuwa na upinzani mkubwa kana kwamba tunakwenda kucheza na Azam Football Club.
Unaamini ligi ndio mnaanza kwa upande wenu?
Yes. Na nawaambia wachezaji wa Simba, ubingwa unaanzia Jumapili. Mwaka jana sisi tumekosa ubingwa wa ligi NBC. Moja ya timu ambayo waliosababisha sisi kukosa ubingwa wa ligi NBC ni Azam Football Club. Wamekuja kusawazisha goli kwenye dakika 88. Goli linafungwa na Zidane Sereri, pasi anaitoa nani? Faisal Salum kule anapiga pasi ya mbali Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza na Azam tuna kumbukumbu ambayo imo ndani ya vichwa vyetu. Kwa hiyo mimi naamini kama mwaka jana walisababisha Azam sisi tusiende kuchukua ubingwa, mwaka huu mimi naamini Azam ndio ngazi sisi kwenda kuchukua ubingwa. Maana yake tunapokwenda kucheza mechi ya Jumapili tukaenda kuchukua point 3, tunakuwa na point 15. Maana yake katika mzunguko wa kwanza mechi 5 za kwanza zote tunafanyaje? Tumewin. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu, mechi itakuwa na upinzani mkubwa. Binafsi lazima niseme na waheshimu sana Azam. Sana zaidi ya sana na waheshimu. Juzi nilikuwa naangalia mechi yao namna ambavyo walivyocheza na Singida Black Star. Utaona namna Azam ina wachezaji ambao anytime katika uwanja muda wote wanafanyaje? Wanakimbia. Unaiona timu ambayo imeenea kila eneo. Japokuwa tatizo lao liko la mwisho kwenye kufanya nini? Kwenye finishing. Tatizo ambalo hata sisi Simba tunalo, lakini kwenye ligi ya NBC na imani tunafanya vizuri, tunafanya finishing tofauti na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake leo unapokwenda kuzungumzia swala la finishing kwenye ligi ya NBC, yawezekana Simba ikawa timu ya kwanza au ya pili kuongoza kwa na magoli mengi. Leo tunazungumzia kwenye mechi 4 tuna magoli 11. Kuna namna ambavyo masteka wa Simba kwenye ligi ya NBC wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, ni mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na upinzani mkubwa, lakini sisi kama Simba tunahitaji kuchukua point 3 kwa Azam. Tujipange, tusimame kwenye dua na sala, inshallah chini ya Suleiman Matola tutakwenda kuchukua point 3.
Kisugu, tumalizie unavyomuona Bajaber, mchezo wa kwanza mashindano, kila mwana Simba kamuona wazi. Wewe unamdefine vipi huyu mchezaji?
Mmoja katika wachezaji ambao mimi naamini wana uwezo mkubwa Bajaber. Bajaber wa Tanzania wengi wameanza kumfuatilia baada ya kuona namna ambavyo amesajiliwa na Simba Sports. Lakini mimi nimemfuatilia mwaka jana kwenye ligi ya Kenya. Mimi ukiachia ligi ya NBC ya Tanzania kuifuatilia, basi ligi ya pili ambayo naifuatilia kwa karibu ligi ya Kenya. Umeelewa? Bajaber ni mchezaji mzuri. Isipokuwa wakati anakuja kwetu Simba au anakuja Tanzania akakutana na bahati mbaya akawa nini? Akawa injured. Na ndio maana sasa hivi amerecover, amerejea, mwalimu amempa dakika 5, dakika 5 zile zile amekwenda kuonyesha kama ana kitu. Kikubwa ni kusimama tu kwenye dua na sala, kuendelea kumwombea. Mimi naamini akiendelea kurecover zaidi atatufanyia makubwa ndani ya Simba.
Neno lolote la mwisho kwa wana Simba, Mikoi Kisugu, unawaambia nini wana Simba?
Kubwa tukutane Jumapili katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia mwaka huu.
Mimi nikushukuru sana Mikoi Kisugu.
Asante sana, nami niwashukuru.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Garden nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.